Tumeshukuru sana kweli kufika kwenu, tumeshukuru. Mnayo mengi ya kuyafanya na mpaka mmefika katika muda huu hapa, tunashukuru Mungu na kwamba mtaendelea kwamba kuwafuatilia wananchi, isije ikawa kwamba maradhi haya yanaendelea na yameshaendelea sasa. Hapa the whole family, every house, kila nyumba utakuta watu wana nani. Right now mimi nimeshapeleka wawili wanaharisha damu, nimewapeleka hospitali. Sasa lazima tuyajue haya, tuwaeleze serikali ya kwetu, watu wasije wakatuona kwamba oh bwana, hii serikali hii hapana. Tuwe pamoja, wananchi na serikali pamoja. Na nashukuru sana kufika kwenu hapa.
Familia yako.
Kwenye familia yangu watoto waliumwa, lakini kwa sasa hivi wako vizuri.
Watoto wa muda gani? Wa umri gani?
Aliumwa wiki iliyopita wa miaka 11.
Miaka 11. Na baada ya kuumwa mlichukua hatua gani?
Nilimpeleka hospitali tukampima, akaonekana tu kwamba ni infection, ila pia naona kama imejirudia tena, ndo nilikuwa najiandaa hapa nitoke nimpeleke tena hospitali.
Hospitali gani?
Sasa sijajua sosi ni maji au shida ni nini.
Tulichukua sampuli zipatazo 20 tukaamua kupima hapa, lakini tulipeleka na maabara zingine ambazo tunazo. Wizara ya Maji na maabara 16 Tanzania nzima, ukijumlisha na kituo cha utafiti wa madini ya fluoride ambacho kiko Ngurdoto. Kwa hiyo tuliamua kufanya vile ili kuwa na uhakika na majibu ambayo tutakayoyatoa. Na majibu yaliyotoka, maji hayakuwa na shida, nikimaanisha hayakuonyesha vimelea ambavyo vinasababisha magonjwa kwa mtumiaji. Lakini pia hatukupima vimelea tu, tulipima na dawa ambayo inasaidia au inahifadhi yale maji mpaka yanapofika kwa mteja yakiwa salama au yakiwa safi na salama.
Swala hili linaloendelea, niwahakikishie tu wananchi wa jiji la Arusha waendelee kutumia maji yetu, ni safi na salama na hayana tatizo lolote lile. Na wale ambao hawatumii maji ya AUWSA basi wajitahidi wachemshe yale maji yawe safi na salama ili waweze kuyatumia yasiyoletea madhara. Lakini tunaishukuru, bado tunarudia kuishukuru serikali yetu ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli awamu ya 5. Wametoa fedha nyingi kwa ajili ya kuondoa hili tatizo la upungufu wa maji katika jiji la Arusha. Mheshimiwa Rais na serikali yake waliona kilio cha Arusha, kwa hiyo fedha zimetolewa nyingi ambazo ndio mwarobaini inakuja kumaliza kabisa tatizo la maji katika jiji la Arusha. Ni waase tu wananchi wa jiji la Arusha wawe wavumilivu katika kipindi hiki ambacho tunatekeleza mradi. Tutajitahidi kwa nguvu zetu zote uwe mradi ukamilike kwa wakati na wananchi wapate huduma masaa yote, masaa 24 bila mgao wowote ule.
Maeneo mengine ambayo tulituma wataalamu kufuatilia, tukagundua kwamba kuna mwananchi alikuwa analalamika pia kwamba anaumwa tumbo kwa sababu maji ambayo anayatumia ni maji ya AUWSA, lakini kwa taarifa za kitaalamu na kwa mujibu wa wenzetu wa mamlaka maji ya AUWSA na timu tulioituma, tumegundua kwamba yule mtu alishakatiwa maji na AUWSA wala hatumii mtandao wa AUWSA. Lakini yako baadhi ya maeneo tumekuta wananchi wamekuwa wanatumia maji ya AUWSA na wamelalamika kwamba wanaumwa matumbo. Ni vizuri sasa wenzetu wataalamu wa afya ambao wameshaanza kazi hii wakajiridhisha kitaalamu ili tufahamu kwamba hiyo changamoto inasababishwa na nini, kwa sababu utaalamu kwa upande wa kwanza umethibitisha kwamba watu wa bonde tuliwatuma waende kwenye maeneo hayo, na leo tumekwenda kwenye maabara zao, tumeona na maabara bora kabisa, vifaa viko pale vya kisasa, na wamethibitisha kabisa kwamba yale maji ni safi na ni salama. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote ambaye anataka kuhusisha changamoto hii ya maji na kuumwa matumbo lazima awe na maabara ambayo amekwenda kuthibitisha, na atupeleke na sisi tuje tukathibitishe kwamba ni kweli haya matokeo ni matokeo ya kisayansi au matokeo ya kimaabara. Na sisi kama serikali hatujapuuza hiyo hali ya wananchi wetu kuumwa matumbo. Tumewataka watu wetu wa afya wafuatilie ili tujue basi kama kuna changamoto ya matumbo imejitokeza, basi tujue inasababishwa na nini, ili mwisho wa siku tuweze kuchukua hatua stahiki.
Baada ya kupata sisi taarifa ya tukio hili la mlipuko unaoitwa mlipuko wa kuharisha na kutapika, basi tulianza kuchukua tahadhari kuanzia kwenye halmashauri yetu ya jiji, kwa Wataalamu wetu kufika kwenye maeneo mbalimbali yale ambayo yametajwa kuwepo kwa wagonjwa hao, lakini zaidi kupita kwenye vituo ambavyo walipata tiba au ambao walifikiriwa kwamba wamepata mshtuko huo. Na kwa bahati nzuri hatukuweza kupata hata mmoja ambaye amelazwa kwa maana ya kuwa serious. Kwa hiyo wote walitibiwa kama wa nje, wagonjwa wa nje, na wakaenda nyumbani. Isipokuwa ilitulazimisha tena kuchukua vipimo kwa baadhi yao kama 100 hivi tulichukua vipimo, na vipimo 4 kapelekwa mbele kwenye hospitali ya mkoa ambayo ilithibitisha kwamba ndio kulikuwa na wadudu wa magonjwa ya kawaida ya matumbo, lakini hayafanani kabisa na magonjwa yanayosababishwa na maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.